Tumesema Mungu wetu ni mtimilifu, ni mkamilifu na mtimilifu, wala hajapungukiwa na chochote. Amen. Lakini hata hivyo tumesema Mungu hata hivyo anaweza kutaabika moyoni kwa sababu ya utimilifu wa upendo wake kwa mwanadamu ambaye si mtimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutaabika kwa Mungu si ishara ya kutokuwa mtimilifu. Unanielewa? Kutaabika kwa Mungu si ishara ya kwamba yeye si mtimilifu au si mkamilifu au amepungukiwa. Hapana, ni kwa sababu ya upendo wake ulivyo mkuu juu ya mwanadamu ambaye si mtimilifu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama una upendo juu ya mtu, mtu huyu akiwa anateseka, hata kama wewe huteseki, utasikia kutaabika. Amen. Hata kama hayo mateso hayakugusi moja kwa moja, kama unampenda mtu na akitaabika, wewe pia utataabika kwa hali fulani. Amen. Amen. Unaweza kuona mtu analia na wewe kwa sababu unampenda, wewe nawe ukaanza kulia. Mara nyingi hapa tunaweza kuwa tunaombea mama aanguke chini, mtoto wake akiwa karibu, unaona ameanza kulia, "Mama!" Kwa sababu gani? Anampenda mamake, ingawa si yeye alianguka, analia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe una Mungu mtimilifu, na vile kwamba wewe si mtimilifu
Na vile kwamba wewe si mtimilifu
vinamsababisha ataabike.
vinamsababisha ataabike.
Amen. Mtu anapotaabika moyoni kwa ajili yako, hiyo ni ishara kwamba anakujali na anakupenda. Nataka muelewe, mtu anapotaabika moyoni kwa ajili yako ni ishara kwamba anakupenda na anakujali. Amen. Kama kuna mtu ambaye ukilala njaa yeye hana amani, huyo anakujali na anakupenda. Amen. Anakula lakini hana amani, anashindwa hata kula kwa sababu anajua jirani yake ameshinda njaa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, uko hivyo au ni mfano wa huko mbinguni peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu anapotaabika moyoni kwa ajili yako Tabitha, jua huyo mtu anakupenda na anakuja. Sasa hapa katika kifungu chetu nikisome tena Yeremia 31:10-20. Je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hali yako ya kuteseka inaweza ikamtaabisha Bwana moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko vizuri, kama umetubu, kama umeacha dhambi, kama umetubu, ngoja nikwambie, Ukibaki katika hali ya kuteseka, hata kama hayo mateso yaliletwa na Bwana, Bwana anataabika moyoni. Amen. Amen. Sikiza. Yeye Mungu ndiye alikuwa amenena kinyume na Hawa. Sawa sawa. Huyu Mungu alikuwa ameachilia neno dhidi yao. Amen. Anasema nikisema neno juu yao, ni neno la Mungu lililokuja juu yao kinyume nao ndio liliwapeleka uhamishoni. Tunaelewana? Lakini baadaye Mungu anasema anataabika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mungu anataabika moyoni akiona Mkristo ambaye ametubu kwa ukweli na bado yuko katika kifungo. Narudia. Mungu anataabika moyoni akiona Mkristo ambaye ametubu kwa ukweli na kuacha dhambi zake na bado yuko katika uhamisho au yuko kifungoni. Mungu anataabika moyoni akiona Mkristo ambaye ametubu. Sema, Mungu anataabika moyoni akiona Mkristo ambaye ametubu kwa ukweli na kuacha dhambi zake na bado yuko kifungoni. Amen. Amen. Kwa hivyo Efraimu bado yuko kule Babeli. Efraimu na watu wa kabila lile bado wako kule Babeli, bado wako utumwani, lakini wameomba wakasema, sisi tumetubu, tumeadhibika Mungu, tumejua makosa yetu. Ah, Bwana, tunasikitika kwamba tuliyafanya, tunajipiga mapaja yetu, tuko tayari kuaibika, lakini tuungame dhambi zetu hata kama ni hadharani, lakini kweli Bwana tumekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Mungu anasema, hakika nimemsikia Efraimu akijililia. Hapo ndipo moyo wake ulianza kutaabika. Amen. Nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira, unigeuze. Sijazoea ufungwa mimi. Amen. Sijazoea haya magonjwa mimi. Sijazoea haya mateso. Sijazoea kuteswa na wachawi. Maana zamani nilikuwa na ushirika na wewe, lakini sasa umeharibika, niko huku uhamishoni. Bwana, nalia mbele zako, umeniadhibu na nimekubali kuadhibika. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe bado Bwana Mungu wangu. Amen. Tena anamhakikishia Mungu, asema hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nilitahayarika, naam nalifadhaika, kwa sababu naliichukua aibu ya ujana wangu. Amen. Nimekubali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ikaanza kumfanya Mungu ajiulize maswali mwenyewe. Toba ya mtu humfanya Mungu akajiuliza maswali mwenyewe. Toba yako itamfanya Mungu aanze kujiuliza maswali mwenyewe kukuhusu. Amen. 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 Mungu akaanza kujiuliza, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Amen. Alinikosea, lakini bado Efraimu alikuwa mwanangu mpendwa huyu. Hata wakati babu yake alikuwa anabariki, mimi nilimwambia pitisha mkono wako huku. Kwa hivyo huyu ni mwanangu mpendwa. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. So ngoja nikwambie, nataka tu nikupe hizo sababu nne. Mbali na hiyo toba, kwa nini Mungu hutaabika moyoni juu ya watu. Amen. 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 Number one. Pamoja na kwamba alikuacha ukaenda Babeli, kwa nini Mungu ataabike moyoni kwa ajili yako? Kwa nini Mungu awe na taabu? Kwa nini huyu Mungu ambaye ni mtimilifu na mkamilifu, kwa nini ataabike? Muulize jirani yako, kwa nini Mungu ataabike? Amen. Umewahi kusikia watu wanasema usijibu jena mimi? Umewahi kusikia watu wanasema unabujikana noni na mino si mwana si mwana utsangazimiyo unabujikana noni nirichafyo ndicho. Umewahi kuona watu aina hivi? Utu wabe unabujwa noni na mita si mbari yenu. Amen.
Amen.
Siria kwenu, sivala kwenu, sioga kwenu, una shida gani? We, unawajua watu kama hao? Hapa wapo hawapo? Kuna kafuza. Haleluya, haleluya. Watu watajijwa. Amen. Ngoja nikwambie, kwa nini Mungu ataabike juu yako? Kwa nini Mungu aliye mtimilifu ataabike juu ya mwanadamu ambaye si mtimilifu? Number one. Number one. Kwa sababu wewe ni mwana mpendwa wa huyo Mungu. Kwa sababu wewe ni mwana wake mpendwa. Si mwana tu, mpendwa. Amen.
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 Wewe mama Ryan, umuone Ryan ameshikwa na jitu pale anapigwa pigwa makofi, utasikia nini? Ha? Ha? Hata unaweza kuchukua kabunduku kwa mtu. Ona, akawa anamarigiza. Weruka la shadi. So Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako, Yule first born wako atakuwa mvulana. Amen. Sema amina. Amen. Atakuwa kavulana hivi keupe keupe hivi. Hiyo inamaanisha wewe dada atakuwa mweupe kidogo, maana wachaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa uone mtoto wako hivyo ndio hivyo basi ndio hivyo wasinapiwa, wewe utafanyaje? Huwezi kubali. Teke ngumi, kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda yule mtoto. Unanielewa? Upende huyo mtoto, atakuja kwa wakati wake. Usimtafute nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uelewe mimi ni nabii lakini kwa hivyo maneno siongei hivi hivi tu. Haleluya. Naweza kuwa nimesimama pale nikaona katoto kanacheza keupe keupe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi eh? Sio utu lakini ngoja ni unyamaze. Nataka niseme hivi. Anasema, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Pamoja na kwamba alinikosea, pamoja na kwamba hata yuko uhamishoni, Mungu anatafakari peke yake. Mungu yuko peke yake, anajiuliza, je, huyu Efraimu siye mwanangu mpendwa huyu? Amen. Huyu Efraimu siye mwanangu mpendwa, si yule ambaye niliagizia aachiliwe baraka nyingi sana, si yule ambaye nilisema atakuwa matunda maradufu. Amen. Je, siye? Na nimemwacha kule na anateseka. Unanielewa? Moyo wake Mungu ukaanza kutaabika. Bwana amenituma nije nikupe huu ujumbe.
Nikwambie kwamba Bwana anataabika kwa ajili yako. Bwana anataabika kwa ajili yako. Bwana anaangalia mashaka yako, anasikia kuhuzunika juu yako. Bwana anaangalia matatizo yako huko Babiloni ulikopelekwa, anasikitika, anajiuliza, anasema, je, huyu siye mwanangu mpendwa? Je, Hawadama siye mwanangu mpendwa? Je, Mama Matunda siye mwanangu mpendwa? Je, Victor siye mwanangu mpendwa? Mungu anajiuliza, je, Remi siye mwanangu mpendwa? Huyu Remi yuko Babeli, yuko chini ya Nebukadneza, anaitwa mtumwa, na mimi ni mtumishi wangu, amekuwa mtumwa wa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anataabika kwa sababu ya upendo wake. Kuteseka kwako kunamsikitisha Mungu. Kuteseka kwako kunamsikitisha Mungu. Mungu hapendi uteseke. Ilibidi tu kwa sababu ya dhambi zako na kanuni zake, ikabidi akuachilie ukaingia adabu, na kama adabu imeshaingia, Bwana anaanza kukusikitikia. Ni yeye ndiye aliyekupeleka huko, lakini kwa sababu anakusikitikia atakutoa huko.
Amen.
Kwa sababu anakusikitikia hata kuacha uendelee kupata hasara kama adhabu ya kile ulichotenda. Atakuja kwa upendo, anasema pamoja na kwamba hukunisikiliza juzi, pamoja na kwamba hukunitii, pamoja na kwamba ulinipuuza, bado wewe ni mwanangu mpendwa, bado wewe ni mwanangu mpendwa, bado wewe ni mwanangu mpendwa. Yale niliyokuambia ufanye hukufanya, lakini bado wewe ni mwanangu mpendwa. Kweli hukunisikiliza, hukunitii, lakini bado wewe ni mwanangu mpendwa. Kweli uliniibia fungu la 10, lakini bado wewe ni mwanangu mpendwa. Kweli ulitenda mabaya, kweli ulifanya uasherati, ukanikosea heshima, lakini bado anauliza swali, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Maana ulikuwa mwanangu mpendwa kabla hujatenda hiyo dhambi. Ulikuwa mwanangu mpendwa kabla hujafanya hilo kosa. Ulikuwa mwanangu mpendwa kabla hujatenda huo uasherati. Ulikuwa mwanangu mpendwa, lakini dhambi yako ikakutenga mbali nami. Lakini Mungu anajiuliza, je, mwana niliyemzaa nitaacha kumchukua kama mwanangu kwa sababu amekosa? Je, siye mwanangu mpendwa? Na hili uwana umekumbushwa na toba ya Efraimu. Amen. Toba ya Efraimu imempatia kibali tena cha kwamba yeye si wa ibilisi tena. Maana atendaye dhambi ni wa ibilisi, atendaye haki ni wa Mungu. Efraimu ametubu, Efraimu amemlilia Mungu, na katika hiyo toba Mungu amemkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Namba 2, Mungu akawa anajiuliza, je, siye mtoto apendezaye? Kwa hivyo sababu ya pili kwa nini Mungu anataabika juu yako ni kwa sababu wewe ni mtoto. Ona, ile ya kwanza inasema mwanangu mpendwa, sawa. Ya pili hasemi mwana, anasema mtoto apendezaye. Wewe ni mtoto apendezaye. Kuna tofauti kati ya son na child. Amen. Kwa hivyo wewe Ni mtoto apendezaye. Machoni pa wanadamu unaweza kuwa hupendezi tena, lakini kama mtu wa toba, machoni pa Mungu unapendeza. Watu wanaweza kusema mlole be orisura here kiponda. Oh, yangu ni bizo. Orisura here ni goriomwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikwambie, watu wanaweza kuwa hawapendezwi na wewe. Amen. Kuna msichana mwingine siku nyingine akawa ananiambia, akawa kuna mvulana ni kama anamtaka hivyo, namtafuta tafuta kwa simu. Haya, hata akawa amejaribu jaribu kumwambia mawili matatu. Msichana mpaka anatarajia basi ataendelea huyu. Alafu baadaye anamwambia, unajua mimi napenda msichana mrembo ambaye hata nikisimama sitaki niwe msichana ambaye si mrembo mpaka nikisimama mahali basi anaotwa watu ambaye amwangalie. Nataka msichana mrembo yani mpaka watu wakisema yule bibi ya fulani, watu waseme ameoa bibi mrembo. Sasa uelewe wewe nayo ni msichana, alikuwa anajaribu kukufuata, kumaanisha amekwambia wewe si mrembo. Si ni kweli? Utasikia nini wewe? Mpaka anamwambia haya, nakuombea upate huyo msichana mrembo. Asema sawa, niombee nipate yani huyo msichana mrembo. Utasikia nini na wewe ni msichana? Kwamba tayari wewe huna kila anachotaka. Upendezi yani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu anasema, je, huyu Efraimu siye mtoto apendezaye? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mtoto upendezaye. Amulohe kama ale, mwambie unapendeza. Unapendeza. Machoni pa Mungu unapendeza. Mwambie hata kama machoni pako sipendezi, kwa Mungu unapendeza. Hata kama unasema mimi si handsome, kwa Mungu ninapendeza. Hata kama unasema mimi na pua ya kutapanya, kwa Mungu ninapendeza. Hata kama unasema sura yangu ikoje, kwa Mungu ninapendeza. Mwambie ninapendeza. Niko smart, niko beautiful. Napendeza nawe. Ni mtoto anayependeza. Niko wow. Na si wow ile ya paka, niko wow. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie mwenzako uko mwa. Uko sawa. Uko chonjo. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hata usipojikondoweza uko sawa. Hata bila mkorogo wapendeza.
Hata bila mkorogo wapendeza.
Kwanza huo mkorogo wa kuharibu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataabika maana wewe ni mtoto unayependeza. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona mtu wewe ukiangalia hiyo sura yake ukasema, mchewe bewa nani haya? Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Au ukaona mwanamume ukiona mke wake, tubika nani? Hata aliona nini pale? Alivutiwa na nini? Lakini unaona, unaweza kuona kajitu nako kana kadonza kadonza huku kwa nje, lakini huku ndani gunju gunju. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto naye pendeza. Kila mara huwapa mifano hapa ya waimbaji, si ndio? Mmekumbuka tayari huo mfano. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Wewe ni Bwana Alfa Omega, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Amen. Na mwingine akaja na kasauria, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, oh, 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 wewe ni Bwana. Amen. Akadinganyiza, lakini Mulungu akala kapendezwa. Amen. Haleluya. Amen. Hata ukasema ale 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 haleluya. Ale. Ngoja nikwambie, kama hupendezi kwa Bwana hupendezi, lakini Bwana amenituma akaniambia hapa kuna watoto wangu ambao wanapendeza, na nikiwaona wana shida nasikia kutaabika moyoni mwangu. Mwangalie hiyo jirani, mwambie wewe ni mwimbaji yupi kati ya hao wawili? Ah, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisema chini chini tena, basi watu wanaenda chini kweli. Bwana wewe uko huko chini kiroho ta. Chini chini tena, chini tena. Okay, sisemi kama kuna watu wanasema hivyo hapa, useme hawako vizuri. Wewe siwavunji moyo wale wanaosema chini. Shida sasa wakianza kusema chini, wewe utakumbuka, waanze kusema ndio thio thio. Haleluya.
Amen.
Anasema je, Efraimu si mtoto anayependeza? Lakini kumbuka Efraimu ametubu, eh? Ndio maana anapendeza. Lakini pasipo toba hupendezi, maana umechafuka. Haleluya. Kwa nini Bwana anatabika juu yako? Kwa sababu wewe ni mtoto apendezaye. Mwangalie tena, mwambie unapendeza. Kwa Mungu unapendeza. Kwa majitu mengine waweza kuwa hupendezi, lakini kwa Mungu wewe ni mtoto. Kwa hivyo ile kwamba wewe ni mtoto. Amen.
Ni mboko.
Amen. Ni mtoto, si ndio? Yaani Mungu anakuchukulia kama mtoto. Amen. Nyinyi wenye watoto, ni mara ngapi mtoto wako amekosa? Mara nyingi, si ndio? Lakini atalia, utamchapa alie, alafu akimaliza kulia unamwambia njoo baba, njoo, njoo pole, ni hii fimbo, hii fimbo imekuchapa. Tena kanasema hii fimbo ni mbaya, iume, ngoja niichape. Wewe fimbo huna adabu, unamchapa mtoto wangu. Wewe fimbo, na ngoja, kanaamini kwamba kweli ni fimbo. Kwa hivyo anasema ni mtoto. Amen. Mtoto unaweza kumchapa tena baadaye akimbilie huko kwako. Pole pole baba. Hii fimbo haina maana kabisa. Ngoja niitupe kabisa. Wewe fimbo nenda huko. Tena usirudi tena. Mtoto wangu mzuri mwenyewe basi unamchapa. Hey, wewe fimbo huna adabu. Amen. Amen. Mtoto hata akakosana na mzazi wake bado atakimbilia huko kwa mzazi. Mtoto hata akakosana na mzazi wake bado atakimbilia huko kwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Efraimu amekosa, lakini kwa sababu machoni pa Mungu ni mtoto, Mungu hamkasirikia akasema hauka kama reha rihoho wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuchukulia kama mtoto, anaelewa ni mtoto huyu. Agiriamani kwamba kizichonyerwa ni mwana Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Namba ye mwana akizinyerera nazichafua wendo kamtswezalani. Unamuhala hamwengano kale musitafu sana. Unamuhala unamfutafuta kuro kwenye kesha na kale kuro kwenye kesha zusi. Kahoho kake hachafua kake habadilisha harufu ndani ya kanisa. Haleluya. Mdogo wake akakachukua vizuri akakapeleka kule mwisho wa kanisa, akaenda akakashughulikia. Hapo harufu kalimfikia, lakini nini hakakozuia roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako akijichafua, mwambie hii mchafu, nenda huko. Andi makanya kisha kahalaka zihaka haka. Kamza shona kwani. Undamba rihoriri ukatwenda nyamo. Undakagwira tototo sana. Pore lakini. Wewe ni mtoto apendezaye. Haya, sababu nyingine tunamaliza. Amen. Anasema maana kila nisemapo neno juu yake. Yaani hili ni neno Mungu amesema juu yako, kwa sababu ya hasira yake, kwa sababu ya dhambi yako, Mungu amenena kinyume na wewe. Unanielewa? Amesema utaenda uhamishoni. Amen. Lakini anasema ningali nikimkumbuka sana. Kwa hivyo sababu ya ngapi? Ya tatu ni kwamba Mungu anakukumbuka sana. Mungu anakukumbuka sana. Huwezi kutaabishwa na kitu ambacho umekisahau. Inawezekana? Kitu ambacho umekisahau kinaweza kukutaabisha kweli? Azungumza namba out of sight, out of mind. Mimi naongezera out of heart. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kikubujacho ni kile usichokikumbukira. Amen. Ukimuwaza ye mwanao hariho namba unaza kwa mchungaji. Wewe ukivuya mkumbukire ne mwanangu kuko wakwenda ko Dubai be kumbukire. Bwana Yesu asifiwe. Sikira kuna tabu shomu mimi. Mkumbukire mwanangu ko Dubai na sikira ta kwa baviha kuko simani ni mukireni kuko. Si unajua kuna vita huko Mukireni. Bwana Yesu asifiwe. Naona sikira kuna vita kuko Mukireni na kuko Murusini. Vikara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe mkumbuke mwanangu, unamkumbuka. Amen. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Tena anasema ukifika huko nchi ya ahadi, mkumbuke yule aliyekutoa wapi? Sema kukumbuka. Umewahi kuletewa kitu halafu ukasema zakumbukirwa nami. Eh? Pilau linagawanywa kwenye harusi. Mnapitwa, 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 halafu jamaa moja anawaletea pea. Tumekumbukwa. Kukumbukwa ni kuzuri, si kuzuri? Sasa kitu kimoja kinachofanya Mungu ataabike juu yako ni kila wakati anakukumbuka. Waisraeli walipoenda Babeli nao wakamkumbuka Mungu, wakasema kando ya mito ya Babeli hapo tuliketi, amen, na tukaomboleza tulipokumbuka Sayuni. Amen. Mara nyingi ukikumbuka unasikia kutaabika. Amen. Ukikumbuka vile ulivyo, Daudi anasema nakumbuka nilivyokuwa nikiungana na washirika tukienda katika nyumba ya Mungu kuabudu. Amen. Wakati ukiwa na shida, ukikumbuka mazuri ya zamani, unataabika moyo. Sasa Mungu alikuwa anakumbuka upendo aliokuwa nao, mahusiano mazuri aliyokuwa nao na Efraimu, na sasa Efraimu yuko mbali naye, akikumbuka anataabika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mtu mwingine nilimhudumia, alikuwa na uhusiano na kijana fulani, alafu Yeye akawa ni msichana, akawa anataka wahusiane ile kidunia kidunia. Sasa huyu kijana alikuwa anapenda Mungu, kwa hivyo yeye akakataa. Huyu msichana akaachana na huyu kijana, akaenda akaanza kutembea na wavulana wengine wengine. Huyu kijana baadaye akaja akamrai, siwachane na hayo maisha, turudiane, nitakusamehe. Huyu bado hakukataa, akaona yani, unajua huu mchumba wa Kikristo anaboesha, yani anoka ushamba hivi. Mimi nataka ambaye atanitreat, tutaenda out, tutafanya, tutakula happy, yani tutakula raha yani. Mimi sitaki kuboeka. Wasichana wenzangu wanaenda out na maboi zao, wanaenda club, wana dance. Yeye hata hapendi kudance, yeye ni mtu wa tu Bible, sijui Roho Mtakatifu kila mara. Mimi naboeka naye. Hata hanikisi. Akaboeka, akaacha, akamwacha kijana. Yeye akashukuru Mungu, akaomba, akaja akapata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaoa. Sasa shida ikaja hivi, huyu msichana wakajipata wanaishi, yeye naye akaja akaolewa, lakini akajipata anaishi karibu na yule mvulana na mke wake, hata wakawa wanaenda kanisa moja. Sasa akiangalia yale maisha ya yule mwenzake, zile ahadi alikuwa akisaidiwa, akiahidiwa yeye, zote huyu anafanyiwa. Sasa akawa anakumbuka, anasema ningekuwa ni mimi vile. Alafu huyu mume wake naye si mzuri sana kama yule, alafu pili hana sana kama yule alivyonavyo. Sasa ikawa yuko stressed, anasikia hata kujinyonga, ndo akachukua namba yangu akanifuata, akaja analia, anasema sijui nitafanya, anateseka, hana amani, hana raha. Alafu yani hata anakaa hivi huyu mume wake akija, yeye anaona picha hata ya yule jamaa aliyemwacha. Alikuwa anateseka kweli. Sasa kila mara analia mpaka ikabidi atoke kwa hilo kanisa. Unanielewa? Shida yake ni nini? Alikuwa anakumbuka, moyo wake unatabika kwa sababu anakumbuka uzuri wa yule kijana, halafu anajichukia, akawa anajichukia. Namricha mwenye vino beha unakalangwa maini vinoyarera kumbu watu wakateseka ndo sherehe sote. Ananiambia kabisa, mi pastor nicheza blanda, yani mimi nasikia kujuta. Naambia sasa wewe umeshaolewa saa hii. Nasema wakati mwingine nakaa basi namtamani huyo, hata huyo mume wangu anasikia amenisinya. Mulume mwenyewe peka kamanya. Unafuna manya mautu mako mako musiswi atumishi. Ah, vile boka ndamwambia mwenyewe. Ah, kumbe weza kana mtu nyumba moja wafikiria wapendwa, kumbe hupendwi kabisa. Hata anatamani utakufa lini apate kuolewa na mwingine. Kweli kabisa, nakwambia ukweli mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana mmoja kule Marekani, si Marekani, Marekani alikamatwa hivi kwa sababu alipangia mume wake, alikuwa anampangia mume wake kifo, auawe arithi. Sasa uzuri wale ambao yule mtu ambaye alijua, yeye hakuwa anajua, kumbe anajua huyu mume kuna kahusiano na akawa anamhurumia. So akaamua akamwambia nitakutafutia watu hitman. So wakawatafuta polisi. Kwa hivyo hao polisi wakajifanya hao ndio wauaji. Kwa hivyo wakakonektiwa, wakaongea mpaka wakapanga kila kitu. Yeye mume akaambiwa na akaambiwa tu haya hivyo. Wakaenda mpaka wakampiga picha, wakamuonyesha vile wamemfunga, wakajifanya wamemuua, wakamwagia mwagia kitu kama damu hivi, wakaonyesha mpaka pale ambapo anazikwa. Then wakaenda bado wachukue pesa. Na hiyo yote wakifanya hivyo wanachukua video. Ile mikutano wanayokutana hao askari wanakutana na huyu, wana record kila kitu. Ilikuwa wazi mpaka leo yuko ndani huyo msichana. True story. Hata iko YouTube. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Baadaye akakamatwa, akawa anasema I was just joking, joking, na hata ulilipa pesa kabisa. Huyo mume alilia, nakwambia, kwenye koti, asema yani siamini. Na hakuwa ana suspect chochote, alikuwa anachukulia tu ni mzuri. Umsemaye ndiye kumbe. Kwa hivyo anasema anakukumbuka. Mwambie mwanzio unakumbukirwa. Bwana anakumbuka pale ulipookoka mwanzo. Amen. Anakumbuka ule upendo wa kwanza mliokuwa nao wewe na yeye. Anakumbuka vile ulikuwa ukichukia dhambi. Anakumbuka. Sasa kila akikukumbuka, unanielewa? Mtu ambaye mlipendana alafu mkaja mkatengana, kuna wakati unaweza ukakumbuka yale mazuri mlikuwa mkifanya pamoja. Unanielewa? Kwa hivyo unaweza ukakumbuka. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako unakumbukwa. Kama ulikuwa unasema Bwana nikumbuke, ukiomba Bwana nikumbuke, leo nakujibu Bwana anakukumbuka. Anakukumbuka. Nimetumwa nikwambie unakumbukwa. Ya nne. Tena anasema nikimkumbuka, ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Sababu ya nne ni kwamba yeye anakujali. Yeye anakujali. Mungu anakujali. Mungu anakujali. Mungu anakujali. Na ya mwisho, kwa hivyo yeye anakujali, ndio anasema kwa ajili. Huwezi kufanya kitu kwa ajili ya mtu ambaye humjali. Ya mwisho, Mungu akiguswa na toba yako, Mungu anapoguswa na toba yako ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza hiyo ndio inafungulia hivyo vingine vyote. Amen. Hiyo toba ndio inamkumbusha kwamba wewe ni mwanawe mpendwa, ndio inamkumbusha kwamba wewe ni mtoto apendezaye, ndio inamkumbusha kukukumbuka. Hiyo toba ndio inamkumbusha kukujali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ulikuwa unaona Mungu hakufikirii, leo nimekuja kukuambia Mungu anakujali. Kama ulikuwa unaona Mungu amekusahau, nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakukumbuka.
Amen.
Kama ulikuwa unaona Mungu anakuchukia, nimekuja kukuambia Mungu anakupenda. Kama ulikuwa unaona wewe hupendezi, amesema wewe ni mtoto anayependeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema matokeo, sasa anasema bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Amen. Bwana hataki kuendelea kutaabika kwa ajili yako. Kwa hivyo suluhisho ni akutoe pale mahali pabaya. Amen. Ili Bwana asiendelee kutaabika juu yako, ili Bwana asiendelee kutaabika moyoni kwa ajili yako, suluhisho ni akusaidie, akutoe pale mahali pabaya. Ndio anasema bila shaka nitamrehemu, bila shaka nitamwonyesha rehema zangu. Bila shaka kumrehemu inamaanisha atamtoa pale mahali pa shida. Kumrehemu inamaanisha atamsamehe. Kumrehemu inamaanisha hata hesabu tena makosa yake. Inamaanisha atamwonyesha tena upendo. Inamaanisha atampokea tena. Inamaanisha atamuokoa. Kumrehemu inamaanisha atamuokoa, inamaanisha atamsaidia, inamaanisha hatamwacha aendelee kuteseka, inamaanisha atamjilia pale alipo. Kumrehemu inamaanisha atamsamehe, atampa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kurehemiwa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakurehemu. Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Alikuwa anatatizika, alikuwa hana raha, mwanadamu akiteseka. Amen. Ndio maana ukipitia shida ukimlilia anasikia. Ndio maana walipokuwa Misri akasema nimesikia kilio na nimeyaona mateso yao. Akawa anahuzunika, akawa anaugua juu yao, akasema nitamtuma Musa. Nataka ujue kutoka leo kwamba kama Mungu anataabika ni kwa ajili yako. Na nisikia? Nataka ujue hilo leo kwamba kama Mungu anataabika basi ni kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, kama Mungu anataabika basi ni kwa ajili yako. Kama anataabika moyoni, kama Mungu anataabika moyoni, basi si kwa ajili yake, kwa ajili yako wewe. Ngoja nikwambie, wanadamu wakitaabika wanaweza kutaabika kwa sababu ya matumbo yao. Wanataabika kwa sababu wanataka wapate kitu cha kujisaidia, lakini Mungu akitaabika ni kwa sababu anataka kusaidia wewe. Wanadamu atataabika maana anataka apate chakula. Anataabika maana anataka apate school fees zake yeye. Anataabika maana anataka apate nguo ili ang'are yeye. Anataka apate nyumba ili akae vizuri mahali pazuri. Lakini Mungu anapotaabika moyoni, hataabiki kwa sababu anajiangalia yeye, anataabika kwa sababu ya wewe. Anakuangalia wewe, anaona unateseka, na wewe ni mwanadamu, ni mpendwa wake, anasikia kusikitika. Mwambie jirani, ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Fumba macho yako.